Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. Yaani mtaka kuniambia Obama ajui Rao amededi, ati hata aseme condolences. Mjamaa wacheni mjamaa. Hii sasa inatuonyesha tusikuwa tunajipendekeza kwa watu wenyewe hawatutambui. Wacha tukae tuna watu wanatutambua. Venye man alikama area Rao alimkaribisha vizuri. Ati saa hii hata hizi kwende huko pia yeye, kwende huko. Alafu tumwone amekuja huko Alego ati sijui nini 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 nini. Na hajasema condolences kwa Raila. Bulanda. Majamaa, lakini tukubaliane. Spirit ya Rao ni kama ibaki kwa mtoi wake. Huyo Winnie Odinga, si ati nini. Ule mpana sio kipata nafasi hivi kwa siasa, haya atavuruga watu. Bulanda. Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. We jua sasa Raila ni mali ya serikali. Ona vile jana wase walienda wakatake charge wakapanga mpaka serikali. Leo gava mwoniaji wanaweka security mjamaa. Leo memwoniaji hakuna mtu mwenye anakaribia hiyo kucheza na mwili ya Raila. Sasa leo wamemfanya kuwe mali ya serikali officially na wameweka security. Jana ikawa kwa wamejipanga poa. Leo itakuwa Bulanda. Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. Ilifika mahali yenyewe Mafido akashinda contest situation pale Kasarani. So ukiangalia kwa hii video unaona ni just nini Special Police Units wana discharge. Yenyewe ilikuwa imefika mahali yenyewe ilikuwa imekuwa ni noma, ikabidi tu ni aje pia waanze kudischarge. Juu wao wanasema ni aje hao wasi walikuwa wamewakaribia walianza kuwatupia mamiti na kuwamwagia maji. So ikakuwa yenyewe hawana option, wakaamua ni aje ni tua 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 tua, ilikuwa ni noma. Lakini sasa unajua pia Kenya hizi training wanagomezijua zilikuwa zinapigwa kila mtu ako down chini. Ai, Bulanda. Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. Unataka kuniambia mpaka watu wa National Intelligence Service hawakuwa wanajua itafika mahali yenyewe iwe vya Rao itakuja ku overwhelm security officers. Unataka kuniambia wako wanajua? Juu naye imewapata off guard. Either kuna mjamaa alidanganya wasee akamwambia jamaa Rao influence yake imeisha, ama tu kuna hesabu walikuwa wanapigwa wakifikiria huyu mjamaa ni kama saa hii venye news imetoka na wasee hawaja react sana, wasee wanatokelezea. Juu wenyewe hapa naye imewapata off guard, si ati nini, imewapata off guard. Wewe jua hadi wakiwa pale Kasa tena waliitana nao wase wa National Security Council meeting including president, wakakaa chini wakaongea wakiwa pale Kasa. Ni venye mambo ilikuwa ni noma. Mimi naambia ni Bulanda. Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. Hapo Kiamaiko mambo inachacha. So iko hivi, inasemekana ati kuna fedi mmoja hiyo maeria anapiganga nini machonei. So fedi ni kama pata man fulani hiyo maeria, wewe jua hata imemchapa. Sio maeria, mambo imechacha mjamaa. Watu na mafedi ni kutu na siaka aje hiyo maeria. Ai Bulanda. Kwa ground sema mambo inachacha, wewe jua Bulanda. Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. Hakuna kitu yenye ni painful kwa CPO kama kuona principal wake amekufa. Yaani ni principal wake amelala chini. Hiyo kitu wanga inawavunja moyo kitu hiko. Alafu kitu ni painful sana ni ati umetoka na principal wako umeenda labda hospitali ni mgonjwa. Mkirudi unakuja naye akiwa kwa coffin, inakuanga painful sana kwa CPO. Hiyo saa moja afanya hata msee aende ajinyonge, mwingine aingie kwa depression. Yaani sasa una kama huyu CPO Rao, manzi alitoka naye akaenda naye akiwa kwa hai, amerudi naye akiwa kwa coffin. Ana feel ni kama ni failure. Ana feel yani ni kama haku protect Rao enough. Understand? But truth of the matter ni ati death ikikam hakuna mzee aka stand mbele ya death. Understand? So karibu na Ejo wanafaa muangalie, wamuongeleshe sana. Mimi nakwambia ni Bulanda. Majamaa, mimi nakwambia ni Bulanda. Hivi sasa ndio Rao alikuwa anafikishwa wapi? Kwa hiyo OC. Alafu hata mama hata hawana haraka, hata hawana pressure, wanajivuta tu. Ai, mimi nakwambia ni Bulanda. Ndio nawaambia hiyo OC ni kama malusia huko. Ama jamaa wana pressure. Wanajivuta. Yaani kwani hawajui ni Rao au kwa wanajua nani? Ai, mimi nakwambia ni Bulanda. Majamaa, saa zingine ni poa kubanya na kuambia ukweli. Iko hivi, CS Murkomen manze umetufail. Leo ndio tunakwambia umetufail kwa shughuli ya Rao. Wewe ndio CS wa Interior. Was it a must uende India? Ulikuwa India kufanya nini exactly? Wewe ni CS wa Interior, ungebaki hapa na ma leaders wengine wa security, mkae mpange na mjue venye mzee akikuja mambo yake itafanyikaje. Angalia venye kumekuwa na loopholes mingi pande security mjamaa. Murkomen ungebaki huku maeria, At least ungesaidia 1 2 3 kupanga vitu. Sasa unaachia PS Raymond kila kitu mjamaa. Hapo naye ni Bulanda. Hapo naye ni Bulanda. Murkomen hapo na umetushikisha andi. Leo umetushikisha andi Murkomen. Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. Watu wakienda kwa matanga jua wavae nguo za heshima. Passaris, hii nini tena umevaa? Utafanya watu tena kuja kwa matanga tena uanze tena kufikiria vitu zingine. Watu wakienda tu kwa matanga mjamaa, watu wapige tu decent. Mimi nakwambia ni Bulanda, si ati nini, Bulanda.
Majamaa, mimi naomba ni Bulanda au jamaa walifika hadi kwa cockpit ya ndege. Mimi nakwambia wa Kenya, Bulanda. Wajamaa walikuwa wameenda kumwona Raila wakamwoniaje take advantage, waingia hadi huko wajibambe kwanza ni nini? Mjamaa nakwambia leo masenke zimeingia kwa hapo tuko ndani kwa runway. Mjamaa pita na senke shwa. Hapo amejibamba leo mjamaa. Watu wenyewe wameomboleza mzae. Sisi ati nini? Hii nayo ni for the books. Hii nayo waso watakumbuka, we jua. Mimi nakwambia ni Bulanda na bado hajaingia Udhumo. Bado hajaingia Udhumo. Udhumo sasa kutakuwa na kipindi Bulanda. Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. Leo jamaa wa Presidential Escort Unit na wajamaa wa Reki wamepiga watu wo hadi wanahabari wamepokea pokea, imekuwa noma. Sio iko hivi, au Wakenya walifika na walikuwa wanataka kwenda place ile place ya president yuko hapo kwa hapo Kasa. Sio kwa ni aje si waingie hapo juu nasema au man kama wataki kufanya nini waone rao. Sio kwa ni aje ni kama ni mzozano kidogo kidogo, labda wakatupoko mamiti na wakaanza kutupoko nini kutupoko mamaji. Ikakuwa ni aje au mafedi wenye wachunga wezo wakaona ama man tukiwa entertain watapiga bomu hadi huku ndani. Labda sasa wo ianze mjamaa. Watu wameonaje wo Bulanda.
This is the exact moment shots were fired at Kasarani. Watch closely.
Majamaa, wacha niwapeleke rada. Au wanajeshi mnaona wanavuta hiyo kofini Raila au jamaa kwa ranki ya nini? Wako kwa ranki ya mameja. Understand? Wale waliovuta kofini ya Kibaki na Moi wako kwa ranki ya nini? Wako kwa ranki ya colonel. Understand? So ni different hierarchy kwa sababu Raila hakuwahi kuwa amefika level ya commander in chief, that's why. But as a civilian, yeye amepatiwa hiyo high level of military honors. Hakuna msee mwingine ashaipatiwa. Bulanda. Majamaa, mimi naomba ni Bulanda, sio iko hivi, mzee ameenda. Na truth of the matter ni ati politics enda kuchange. Iko hivi. High chances Ruto anaweza katumia ODM kuseek re-election kurudi wapi? Pale State House. Hiyo ndio hesabu yenye Ruto sasa akapiga ndio aweze kutapin kwa hiyo block ya nini ya mzae fully. Mimi nakwambia ni Bulanda. Jujue mzae before dead ile nini forum kubwa alifanya public, alisema alikama akauliza wase, nani amewambia ODM haitakuwa na mgombea wa urais 2027? So inaweza kuwa alikuwa anapatia pia jamaa science chini ya maji. So Ruto anaweza akasimama na ODM kama presidential candidate. Acha na UDA. Juu najua UDA imechoma, si ati nini UDA imechoma kitu hiko. Mimi naambia ni Bulanda. Majamaa, huyo man amepreach kwa hiyo shughuli ya Raila. Bulanda. Ni kama mlisema kwa matanga sasa ni kuambia na ukweli, hakuna kuwekana. Bulanda. Ule naye ameroroa kitu hiko. Majamaa, iko hivi. One day ago nilikaa hapa nikamwambia Raila akiletwa Kenya atakuja na Indian Air Force plane. Nyinyi mkafikira mimi niko za jaba. Si iko hivi. Officials wa security walikaa chini wakapiga mahesabu wakapiga mahesabu wakaona ura waki kama hiyo KQ vya tumesema manzi itakuwa ni Bulanda, na walikuwa wanajua hiyo crowd itakam. So man walikaa chini wakapiga mahesabu wakamoniaje, wacha watafute another option decoy yenye itakuja izubaisha watu au kipiga shughuli yao swafi. Number one, hospitali za India hazina hiyo facility ya kuweza kupreserve body vizuri vile tumezoea. So wakamoniaje Indian Air Force ilete Rao hadi Kenya, alafu wampeleke wapi? Wampeleke pale Tangwa Jeli funeral angaliwe. Meanwhile, hii ndege ya KQ ilikuwa ikam ni kam na empty coffin. Empty. Sasa venye ile ndege ilikuwa imeenda pale KQ, exactly venye hao ma security officials walikuwa wameanticipate crowd itakuwa kubwa. So kenye walifanya, waliweka intentionally maskari wachache wenye walikuwa wanajua hawezi wakazuia crowd. Walikuwa wanataka hiyo crowd i bridge na ingie pale kwa JKIA ndio iweze kufanya kuzuia hiyo process yote. Meanwhile hao wako wanafanya nini? Wanashughulikia Rao pale li, wakimtoa wakimpeleka wapi? Wakimpeleka Kasarani. Na iko hivi, kuna couple of things ukiangalia utaona na make sense. Number one, angalia security ilikuwa iko pale Lee funeral. Ilikuwa security noma sana. Alafu ukiangalia wase wakubwa walikuwa pale wapi? Pale Lee funeral kwanza, alafu enda kwa bunge. That's enough kukuambia something ilikuwa endelea pale Lee. Number two, out of nowhere wali change location kutoka kwa parliament hadi Kasarani. Alafu venye tu walichange, rais president alifika huko bila hata watu kujua. Understand? Then ukiangalia the level of security ilikuwa Kasarani inakuonyesha Rao already alikuwa shafa nini, ashapelekewa maeria. Number 2, angalia coffin. Coffin.
Ilichenjiwa. It was not the same coffin ambayo ilichukuliwa wapi pale JKIA, ni different na ile ilikuwa wapi, ilikuwa iko pale wapi Kasarani, understand? So wajamaa nyinyi jueni, mtu wa Kasarani mlikuwa tu mmewekewa kimawe hapo na kikitu tu kilikuwa kiempty. You waste your time mkizunguka mkizunguka mkizunguka, in the meantime hao jamaa watengeneze vitu huko kwa area. Walikuwa wanajua. That's why ukiangalia kulikuwa na so many loopholes kwa security. Huwezi niambia mta bridge bro mwingie JKIA aje, mta bridge mwingie JKIA aje aje. Bulanda.
Halo Raila. Habari baba. Uko wapi bwana? Watu wanasema ati wewe umepiga karaya teke bwana. Wewe uko bwana gani? Eh bwana, sikuja hata kwa TV useme mimi niko, kwa sababu Wakenya sasa hivi tunalalamika sana ati wewe umepiga karaya teke, wengine wanasema sijui wewe umeenda Dubai, sijui wewe wengine wameenda wapi. Sikuja utuambie baba wewe uko wapi bwana, kwa sababu unajua ni mtu ya maana sana. Eh. Oh, unajipanga 2027. Oh, haya sawa baba, asante sana. Bure kabisa.
Salam guys. Ni sisi tu ndo hatujitumi, but tukitaka inaweza ikatendeka. Look at these beautiful scenes watu wakitembea. We have the numbers. Tuko na nguvu. We have the oomph. Cheki hapa airport. Tuliingia ndani, tukafika mpaka kwa ndege na mpaka ndani ya ndege. Eish baba. Who is the king of maandamano? Even in your absence, you're still telling us. My children, you still got it. Mimi sijasema kitu. But I don't believe in coincidences. Yes. Whatever you're thinking, I'm also thinking. Mwito ni ule ule. One time.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.